Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika wapenzi watazamaji wa chaneli ya Sultan Online TV, bila shaka kabisa ni wazima, lakini vile vile katika nchi yetu ya Tanzania, katika sehemu mbalimbali kuna neema ya mvua alhamdulillah. Lakini vile vile hata mimi hapa nilipo kwangu hapa, kwa idhini ya Mungu, Mwenyezi Mungu ameshusha neema ya mvua. Lakini darasa letu la leo tutazungumzia kuondosha dhiki na kupata riziki kwa wepesi. Namna ya kuondosha dhiki na kupata riziki kwa wepesi, ndio tunataka tupeane njia namna gani tutafanya. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametushusha juu ya mgongo wa ardhi hii. Lengo lake sisi sote tumsujudie, tufanye ibada, lakini anapenda waja wake tuwe tuna maisha mazuri kabisa. Hajatushusha Mwenyezi Mungu tuje kupata shida, kupata tabu, ila kwamba riziki kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amempangia riziki yake. Sasa basi, namna ya kuondosha dhiki na kupata riziki kwa wepesi, kuna aya ambayo tunahitajika tuitumie aya hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itatupa manufaa, itatuondoshea dhiki na Mwenyezi Mungu atatupa riziki kwa wepesi. Aya ya 5 katika surati Dhuha, aya 5 katika surati Dhuha, wadhuha, aya ya 5, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Aya ya 5 katika surati Dhuha, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Utasema aya hii mara saba, mara saba. Unafanyaje sasa? Ndio naomba tutegeane sikio kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa unasoma kwa kudumu takriban kwa muda wa siku 7, na kila siku ukawa unasoma mara 41. Kila siku ukawa unasoma mara 41. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Utasoma kila siku mara 41. Basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki. Ukisoma kwa muda wa siku 7 ukadumu, Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki, na katika maisha yako inasemwa ukadumu. Yani maana yake katika maisha yako endapo kama utazoea wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, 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 ukazoea ukadumu nayo hii. Kama endapo unafanya hii Ijumaa, kama unafanya Ijumaa, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi haitofika Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kukufanikishia majambo mazito katika maisha yako, majambo ambayo yatakupa manufaa ya kukuondoshea dhiki na kukupa faraja katika maisha yako. Yaani ndani ya siku 7 ukadumu, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda.
Ndani ya siku 7 ukadumu hivyo, kila siku mara 41, kila siku mara 41, kila siku mara 41, ukadumu kusema aya hii, wallahi Mwenyezi Mungu anasema kwamba hautofikia. Kimfano, ndani ya siku 7 kama umeanza Ijumaa, basi haitofika Ijumaa utakuwa tayari hapa ndani ya wiki ushafanikishwa. Mwenyezi Mungu kashakufanyia majambo mazito, ameshakuondoshea dhiki na anakupatisha riziki zako kwa wepesi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Allah azza wa jalla, Allah jala jalaluhu atakuwezesha kwa idhini yake na utukufu wake kwa kupitia aya hii, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahi, wewe fanya ndugu yangu, fanya kwa muda wa siku 7, kila siku jitahidi mara 41. Utajua wewe ni muda gani, kama baada ya dhuhuri, kama baada ya asiri, kama baada ya magharibi, kama baada ya isha, lakini kila siku mara 41 sema aya hii, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu atakuondoshea mizigo yako na atakuondoshea dhiki na atakupa riziki kwa wepesi. Wabillahi tawfiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.